Bana, jana imekuwa ni siku ya furaha sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu hili ni jambo ambalo watu wengi sana tulifurahia kuona kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamerudiana. Lakini kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya nyuma ya pazia, na pengine jambo hili Zuchu akisikia hatojisikia vizuri. Unajua kwa sasa hivi Zuchu ana matarajio makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Hata ukitazama vizuri ile video ya jana, ukimtazama Zuchu namna ambavyo alivyokuwa amelegea na nini, utajua kabisa kwamba Zuchu sasa hivi ana malengo makubwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia ana mpango na kufunga ndoa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo limeonekana wazi kabisa jana kupitia hiyo video, na watu wengi wakasema Diamond Platnumz itabidi asimuumize mtoto huyu, kwa sababu mtoto huyu anaonekana anampenda Diamond Platnumz kwa mapenzi na mahaba ya kweli kabisa. Sasa bwana, kuna jambo ambalo limekuwa likiongelewa sana kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, na watu wengi wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja, kwa sababu kuna huyu mwanadada mrembo kabisa anaitwa Official Nai. Official Nai amekuwa ni mtu ambaye akiulizwa mara kwa mara anasema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna baadhi ya watu bado hawajawahi kuamini kabisa kwamba Official Nai na Diamond Platnumz wanaweza kutoka. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea jana, na hili jambo moja kwa moja watu taratibu sasa wameanza kuamini labda pengine Diamond Platnumz pamoja na Official Nai wapo pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Mwezi wa 4 mwishoni, Official Nai aliondoka Tanzania moja kwa moja, alienda Dubai na sasa hivi yuko Dubai. Na alienda kule, inasemekana kwamba Diamond Platnumz alimuaisha kule Dubai kwa sababu Diamond Platnumz pia alikuwa ana safari moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda Dubai, na hilo ndio jambo ambalo sasa hivi watu wengi wanahisi kwamba Diamond pengine amemfuata Official Nai. Jana kuna video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa ameshuka pale Dubai, na huko huko Dubai ndipo ambapo Official Nai yupo. Hivyo watu wengi wanasema inakuwaje hii kitu, kwa sababu Official Nai yuko Dubai na Diamond Platnumz pia sasa hivi tunavyoongea yupo huko huko Dubai. Sasa asilimia kubwa na mawazo mengi ya watu wengi wanasema kwamba hapana, hapa kuna kitu, Diamond Platnumz na Official Nai lazima kuna kitu, kwa sababu Official Nai hakuna shughuli yoyote maalum ambayo inaweza ikapelekea yeye aweze kuwepo Dubai sasa hivi. Sasa pengine ameenda kule kwa sababu anakuwa na uhuru wa kuwa na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, na of course ni comment mbalimbali ambazo zimepatikana kupitia Instagram. Watu wengi wanasema unajua Official Nai sasa hivi ni mtu ambaye anaishi maisha mazuri kabisa na anazidi kuwa mrembo kila siku. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba pengine kuna mtu anamwezesha, na mtu huyo lazima awe na pesa za kutosha. Moja kwa moja asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi Diamond Platnumz ndiye ambaye anamwezesha Official Nai, ndiye ambaye anafanya jambo lolote kwa Official Nai huko Dubai. Andika comment yako hapo chini, asante sana.